Aone kama unamfurahia, asione kama ameikala na adui, mtu mwenye hamjali. Na yuwa kama unaikala na mtu uko na shaka nayo, takula na wasiwasi. Haleluya, amen. Tunashukuru Mungu ambaye ametupa tena muda ya kukaa hapa katika jioni ya leo kusikia neno la Bwana. Tumeongea imani, tumeongea imani, tumeongea imani. Lakini lengo letu kubwa ni kwamba imani izime wasiwasi. Ni kwamba imani inyamazishe hoga. Alafu tujifunze kuishi kwa imani. Maana imeandikwa mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani. Walioishi kwa mashaka wabadilike na waanze kuishi kwa imani. Walioishi kwa wasiwasi wajue ya kwamba maisha yao ni katika njia ya imani. Amen. Kwa hiyo tutakamata Mathayo. Mathayo sura 9 na shairi lake la 29. Mathayo sura 9 verset 29. Msomaji anaweza kutusomea shairi hili la Mathayo sura 9 na shairi lake la 29.
Kitabu cha Mathayo sura yake ya 9 na shairi lake la 29.
Amen.
Imeandikwa hivi. Halafu Yesu akagusa macho yao akisema, ifanyike kwenu sawa vile munavyoaminia.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Ambia mwingine itendeke kwako kama vile unavyoamini.
Itendeke kwako kama vile unavyoamini.
Neno hili linasema ya kwamba kitakachotendeka ni wewe utasababisha kitendeke.
Aha.
Kitakachotendeka ni wewe utasababisha kitendeke.
Amina. Ndio.
Maana yake mimi nataka ongea juu ya kitu kinasema l'énergie de la foi.
Imani ya Amen.
Amen. Nguvu shauko ama nguvu zinazotokana na imani yako. Imani yako ina uwezo. Imani yako inaweza sababisha mambo isiyowezekana itendeke. Ni wewe unayeshikilia muujiza wako. Ni wewe unayeshikilia yale Mungu anakusudi kukutendea. Haleluya.
Amen, amen.
Hii ni habari za vipofu wawili. Tukiangalia kipofu ni mtu mwenye hayaonaka kitu chochote kenye kinaweza mletea furaha. Maanake kwake kitu yote ni giza. Mahali pote hakuna kenye kinamvutia. Kila kitu hakimwambie kitu. Haleluya. Unajua kuishi na kipofu ni matata. Akicheka sekeni anakusaidia kucheka. Lakini yeye hana cha kuchekea kwenye waona. Haleluya. Hata ukiongea juu ya vitu vyenye mliona kwenye mlipita naye, wewe unaongea vitu kama unaweza furahi itakusaidia kufurahi. Na ukiona mtu kama huyu ana maisha yenyewe na dakiseku wengine, ana furaha yenyewe na dakiseku furaha za wengine. Haleluya. Mambo yake yote inadependre na wengine. Ni kusema akitembea na mtu mwenye hawezi msaidia naye kuwa na hali nzuri, atakuwa tu hali mbaya. Ndio maana unakuta watu wengi, kipofu huyu alijikuta anaishi katikati ya watu, me hawezi furahi nao, hawezi sherekea nao, hata umubariki ayu amepewa nini. Wengine ndio wanaweza furahia baraka zake. Amen. Hayue kama ametendewa, wengine ndio wanaonaka venye ametendewa, lakini yeye haone chochote. Uliza mwingine, naona onaka. Kipofu akisema asante anasema kwa kusema. Hayo hata anasema kulitendeka nini. Ni watu wanamwambia. Imani yako si lazima uishi sababu ya imani za wengine. Inaomba udevelope imani yako personnel. Haleluya. Imani yako personnel. Minaambiaka watu ya kwamba ile foi du groupe inaletaka shida.
Imani ya umati inaleta shida na haitakuleteaka kitu. Haleluya. Kama unashindaka wakati uko na group, uko katika team, tarajia uwe na imani ya kushinda wakati uko wewe peke. Kama unakuwaka mtu mwenye nguvu mgroup, fanya mazoezi mpaka na wewe uwe na vita vya kipekee vyenye unashinda bila wengine. Haleluya. Kama unaombeaka mu wengine, develope vi yenye takuleta uwe muombaji bila wengine. Kwa sababu pale njo kwenye tunataka energie de la foi. Hawa walikuwa wanafika kwenye Yesu, wanaomba, wanasema Yesu mwana wa Daudi, utusikilie huruma. Naye kweli anawaangalia vyenye wanaishi ni maisha mabaya, ni watu wa kusaidiwa, ni watu wa kusikiliwa huruma. Amen. Akaenda kaingia mnyumba, wanamfuatilia. Maana yake ni kusema imani yao ilikuwa na shaba. Siwe koma kipofu alikuwa anaona Yesu ili amfuate. Yeye ni kipofu, lakini wanajikaza wawe na macho ya kuona Mwokozi. Mimi nakuambia ni erere, unaweza kosa kuona vitu vingine, lakini usifanye erere ya kutokuona Kristo. Usifanye erere ya kutokuona mwenye anaweza kukusaidia. Abande bandu wanganachenga meso, lakini macho yako yafungulikane wakati masikio yanaweza kusikia kwamba Yesu anapita. Haleluya. Yeye ni kipofu lakini anasikiaka. Akisikia tu kusema iye fujo ni ya nani? Banasema ni Yesu ndio mwenye kunapita. Kumbe naye alikuwa kameme na neno lilishakaingia. Juu neno halipitake mu macho, linapitaka mu masikio. Alafu anayua kama alishaingiza neno lake ndani, habari zake ndani, alishaamini kutokana inyana nini? Kwa sababu imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Haleluya. Mimi nakuambia kusikia vizuri itakuleta uone na mzuri. Maana kusikia kenye unasikia kitakufungula na macho. Kenye unasikia kitaachaka uone vyenye hauonake. Kitaachaka upate vyenye haupatake, kwa sababu umefungula sikio kwa kusikia. Haleluya. Amen. Mungu akufungule masikio usikie na ufahamu. Neno hili lifike kukufungula macho na uanze ona kama wengine, kwa sababu ukiona kama wengine furaha itakuwa furaha ya kamilifu. Yesu akawauliza, eske munaamini kwamba kile kenye mnaomba mie naweza kukifanya? Nasikia swali. Eske munaamini kenye mko naomba kwamba mie ninaweza kukifanya? Kama tuko nafata Yesu, kama tumemsonga Yesu, je, tunaamini anaweza fanya vyenye tunaombeaka? Je, tunaamini ya kwamba mahitaji yetu inaweza ikajibiwa? Ni ile kujua, ninajua inaleta energie ya imani. Inaleta imani isiishie karibu. Unafuatilia kwa sababu ulishaona hata nirudie nyuma, mimi najua huyu ndio mtu wa maana. Haleluya. Ile kitu nilikiona muimani ya Petro, kwa sababu Yesu anaanza ongea maneno yenye inavunja wengine moyo. Anaongea maneno yenye wengine wanainterprete mubaya na wanavunjika moyo, kwa sababu alisema mumenifuata ninyi wote ni kwa sababu ya mikate. Kufata Yesu juu ya mikate ni moja ya imani mbaya. Haleluya. Ni moja ya imani mbaya. Hakose mikate ilikuwa sawa chitekerio. Abyakatero ku mikate. Alafu saa ya mikate anaona watu wamekuya na wametaka zoea mikate, anabadilisha ujumbe. Haleluya. Anaanza baambia sasa saa hii hakuna tena mambo ya mikate, ni mambo ya konekula mia. Haleluya. Haleluya. Restaurant ya mikate inaisha sasa, mie nzo ndakuliwa. Na mtu kama hanikule na kunywa damu yangu hana uzima. Watu wenyewe walikuya na njala, wanasema hata kama tunasikia njala, hiki kitu kenye amesema mwenye anaweza kivumilia ni nani?
Kuna watu wanatafuta Bwana wape awabariki, lakini hawajali neno lake, hawajali uhusiano wa karibu na yeye, hawajali kutembea na yeye, hawajali neno linaloweza kuwapa uzima. Ndio maana umekuta watu wengi Bwana amewaponya lakini hawamfuati. Ninakumbuka ule kipofu wa Yohana 9 amepona, wanaenda muuliza, anaeleza bia habari za miujiza, lakini sasa anamwambia aliyekuponya yuko wapi? Reposa anasema sijui. Haleluya, haleluya. Je, watu wa Mungu, mnajua mwenye anaacha mnaendelea kuishi leo? Mnajua mwenye ameacha umekula leo? Unajua mwenye aliacha kunaolewa? Unajua mwenye anaacha umepona? Mnajua mwenye ameacha leo tunakuwa chenye tuko? Wakikuuliza nasema sijui. Haleluya, amen. Lakini Petro wakati waliulizwa, yeye alikuwa anajua. Yesu anabageukia pale, anawaza iko kama hapa hapo walishapanda imani, habiko dimasio ya bakula mikati. Haleluya. Ambia mwingine kama uko mkula mkati, kuko siku tutaachanaka na wewe. Haya. Tu kama uko mkula mkati utarudiaka tu. Sababu siku mkati yako itakosekanaka na kuko mkati ya uzima utasemaka hakuna kitu. Haleluya. Haleluya. Na ile wakati chisomo chiliongezekaka, Yesu kuna sema haleluya, mbwana, kumbe banangoya bakule. Na banasema chimalize mbio tukule tuende. Haleluya. Kuna wakati Bwana anaangalia bakula mikati na imani za bakula mikati. Alafu akawaambia saa hii mtanikula na mtakunywa damu yangu. Wakakatala, na Biblia inasema wote. Unasikia ile term? Wote wengi wakafanya nini? Olie ya kwenda mbele banarudia wapi? Wakarudia nyuma. Na wanaenda kuendelea. Ile nzo division ya kwanza kwesi na mcha Yesu mlikuweka division. Mimi ilikuweka division takatifu kwa sababu ilikuwa kaangula ya kuonyesha watu wasio na misingi, watu wasio na mwelekeo, wasiopenda uzima. Amen. Wakapozele meme kesio wanafunzi. Na ninyi sasa pale ndio mimi nakutaka labda Yesu alikuwa pastor naye mkale sana. Anauliza, na nyinyi hamtaenda? Mnabaki hapa. Maana alikuwa anapenda chiishe mafu. Kama chiko tumu bakula mikati wote bafe nini? Lakini kukapatikana Petro akasema, tutaenda wapi? Kwako kuko neno la nini? Kumbe neno la uzima ndio lilileta na mikati. Kumbe neno la uzima ndio lilileta na kushiba. Sasa watu wakaambatana na mikate na kushiba kuliko chenye cheleleta hayo. Haleluya. Haleluya. Ambia mwingine usiambatane na baraka zaidi ya mwenye alikubariki. Mwenye ametutendea tutaambatana naye. Mwenye ametuinua tutaambatana naye. Mwenye ametupa amani tuambatane naye. Haleluya. Mwenye amekupa kazi ambatana naye. Wengi wameshikilia kazi kuliko kuambatana na mwenye alibapa kazi. Na ukawaita kule wanasema na nyewe mnaanza tutakuwa nashindia maombi. Kwa sababu balisha kupa kastoke, unapenda na chumba cha maombi kifungwe. Wewe mwenyewe ulikuwa unashinda hapa, unaanza ambia wengine. Watu wako nashindia maombi ulia kwenda fanya macha na ulikuwa na macha na habaya kubariki. Si hapa hapa ndio tosha macha. Si hapa hapa ndio tosha ile afya yenyewe na acho unafanya defile karimile. Haleluya. Si hapa hapa ndio tosha ile mimba yenyewe miacha wamekukubali bangekufukuza. Sasa wengine mwenye kwao olio mutie nguvu ya kumupa energy, wewe ndio mwenye kuna mvunja moyo. Haleluya. Amen. Amen. Petro akasema tutaenda wapi? Kwako kuko neno la nini? Maana yake na kile chenye umesema ni neno la nini? La uzima.
Kama ni kukula, leta leta tunakula. Kama ni damu yako, leta leta tunakunywa. Haleluya. Haleluya. Ha, imani inapanda. Na Yesu akayua ya kwamba huyu ni mtu wa maana. Si kwa bure alisema wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Kwa sababu alijua kwamba Petro iko na mabone revelation. Amekuwa revele vitu vyenyewe vinaweza kuwa base ya habari njema. Haleluya. Amen. Akamwambia nimekupa na funguo. Unajua kuyua kweli inatupa mamlaka. Chote chenye utafunga kitafungwa na chenye utafungula kitafunguliwa. Mamlaka haije kwa sababu tumeikala tu. Lakini kenye unafunuliwa, kenye unaikalia kwa hapa ni nini? Uliza mwingine, unaikalia hapa kunini? Echo wikaliremo mwakipa, echo wikaliremo ni imani ama ni mikati? Chenye unaikalia kako nzo kenye kitakutoshaka na hapa. Wenye balikuya ikala juu ya vyeo, kukosa vyeo itabapelekaka. Wenye baliikala juu ya mikati, kukosa mikati itabapelekaka. Wenye baliikalia pia waolewe, kukosa kuolewa itabapelekaka. Lakini wenye baliikalia neno la uzima wataendelea, maana watajua uzima huko, watajua neno lingali. Haleluya, haleluya, amen. Hawa walifuatilia Yesu, wanajua tukiona maisha yetu itabadilika. Tukiona maisha itabadilika, kwa sababu upofu unaleta umasikini. Upofu unaleta dependence. Hata kuwa na dependre na wengine, lakini na yeye atatafuta aone. Na Biblia inaniambia ya kwamba neno la Mungu ni nuru kwa macho yetu. Neno la Mungu ndio linatuleta kuangazia. Amina. Acha macho yako yafunguke tangu leo kwa jina la Yesu. So umejua ya kwamba kutafuta mikate haiwezi kukufikisha mbali. Haleluya. Sasa leo kuko injili za mikate tike. Mkuye mtakula mikate. Tukishindia yo hapa na viti hivi vyenye viko vida vitayala. Sababu bakula mikate wengine bangali nje. Mimi nawaza kama nyie habiko katikati yenu. Konde ba mashabanekano mobake bare hano ne bure. Haleluya. Amen. Lengo letu tunajua ana neno la uzima yenye itatupatia uzima. Na Yesu akafurahi, akajua kwamba hawa ndio watu wa kubakia nao. Na kama alipatia ujumbe wa injili bakula mikate, saa hii Butembo hatungesikia yake injili. Ingeishiaka kule. Amen. Amen. Yesu akagusa macho yao kwa sababu walisema, mnaamini ninaweza fanya hii, tunajua bien. Haleluya. Kadiri unavyojua Yesu na nzo baraka zenye utamtosha yako. Ukayua, ukamjua mponyaji atakuponya. Ukamjua mwokozi atakuokoa. Ukamjua mchungaji atakuchunga. Ukamjua baba uko mwana na utabenefisie kwa mambo kama mwana. Haleluya. Ndio maana lazima tujue Kristo katika viwango ngapi? Vyote. Tufunuliwe sana Kristo kuliko vyati vyote. Amen. Hivi kama tunaweza kuangalia ndani ya resi hii, tunakuta ya kwamba anatuonyesha volume ya usamani wa neno lake lililo hai. Anatuonyesha usamani, udamani wa ile neno. Wakati anauliza, unajua ninaweza fanya hii? Na akasema ndiyo Bwana ninajua. Anasema que les choses se passent comme vous avez cru. Mambo yawe kwenu gisi muliamini. Maana mulikuja kwangu kwa lengo na gisi muliamini, gisi ninaweza fanya vile itendeke basi. Maana ni kusema muujiza inakuwa fasile kwa mtu mwenye na imani. Ukikuja kwa Yesu useme ninajua nikifika tu kama mama wa kutoka damu, kenye aliamini kilitenda, kilibadilisha maisha yake.
Amen. Amen. Usikamate neno la Mungu sawa historia. Litakupa tu elimu ya kujua na historia ya kueleza, lakini maisha tunataka neno la Mungu ligeuke maisha yetu, kwa sababu sisi tunaishi kwa imani, maanake tunaishi kwa neno tulilosikia. Ile ndio maana ya kusema kuishi kwa imani, ni kuishi kwa neno unalosikia. Kama Mungu ametuambia hapa neno, tulitransforme en acte, tuende tuliishi na tuone maishara. Haleluya! Kwa sababu energie inaleta experience. Energie ya imani ndio inaleta experience ya imani. Kuna watu hapa wameishi Mungu mu experience de façon différente, lakini experience ya kila mtu ilitokana na energie ya imani alikuwa nayo. Unaweza kuta experience ya Petro, il était parmi les autres disciples, walikuwa mumutumbu moya. Amen. Walikuwa na Bwana mumoya, wakamuona na macho mamoya, wote wakastuka, lakini mumoya akatia ujasiri imani yake. Yesu hata anasema rassurez-vous c'est moi, mkuwe na ujasiri, ni mimi tu. Hata mnaona hii niveau, mimi ni mie. Petro akasema kama ni wewe, kama tu ni wewe gisi mimi nakuyua. Haleluya. Kama tu ni wewe gisi mimi nakuyuwaka, na mimi niruhusu mara moja niende kwa mai. Ile ni priere ya nguvu na ni ya kujihatarisha. Sasa ukiomba maombi sawa ile na hauna ile imani na ujasiri ule, haleluya. Unawaza Petro alikuwa mgeni kwa mambo ya bahari? Hakuwa na hiyo hatari ya bahari, hakuyua wenyewe walishazama. Maisha yake tangu utoto ni bahari. Kama unaweza muuliza, yeye ndio anaweza kueforme kudanjia bahari. Lakini sababu ya imani na ujasiri ikazima experience, ikazima macho ya kuona hatari. Watu wengi wako na haraka ya kuona hatari, ya kuona hatari, na maswali ile ndio natanguliaka, na ndio maana imani inakufaka, inakuwa sasa ina avorte mara moja. Haleluya. Kori nengo koto atangaza hana bo mvua haitanyesha paka mkutano iishe. Utakuta yeko na ikala bwaya mabe wa. Ebitu byabe bya yeyo yekawa mureba keta shebwe mbuchi. Haleluya. Ambia mwingine Mungu haiko sawa wewe. Amen. Tunaamini Mungu, na kumwamini ni kujua wewe ni nani. Unajua haukujichagua, ulichaguliwa na Mungu, na wewe ni chombo cha Mungu cha damani chenye kina communique grâce ya Mungu, kenye kina permettre watu wana experimente Mungu. Haleluya. Petro akayua, nilishatoka mlojike ya hatari ya mai, hapa sione tena hatari. Wakati Yesu yuko sione hatari ya mai. Na chenye kilikutisha hakitakutisha wakati Yesu yuko. Wakati umemjua, vitisho havina tena nafasi. Haleluya. Hofu haina tena nafasi. Ndio maana tumekutangazia usiogope, amini tu. Kwa sababu imani mameza woga, inameza realite. Haleluya. Haleluya. Vyenye unaona mumacho yako nzo tunatayaka la realite. Amen. Lakini la vérité c'est la parole de Dieu. Parole de Dieu haiko réalité, ni vérité. Sasa hapa kukikuwa réalité na banakutilia vérité, utachagua nini? Haleluya. Maana ke Mungu akisema ndugu anavala noir na macho yako naona anavala jaune ama beige, utaendea kucha wapi? Utaendea kucha wapi? Kama hii wanakuambia unaona isimu naiona iko kulere gani? Na Mungu anawaambia umu muko rido ya blush. Utaendea kucha wapi? Haleluya. Macho yako inaona realite, lakini kenye Mungu anasema ni nini? Ni verite. Macho yako inaweza kukuambia uko tasa na realite nasema utazala. Amini realite.
Macho yetu natuambia Mkongo muko vita, na Mungu anakuambia nimemaliza vita. Chukua realite, kwa sababu neno la Mungu ndilo litasimama. Haleluya. Unajua macho ya watu imewadanganya kwa vitu vya mingi sana. Imewaletea habari za marealite ya masikio, marealite za macho, marealite za kuonja. Haleluya. Inaacha neno la Mungu lisipate tena njia na nafasi ya kuota. Lakini mimi nasema shika kweli ya Mungu. Shika kweli ya Mungu. Shika kweli ya Mungu. Maana ukijua kweli itakuweka huru, lakini realite haitakuweka huru. Realite itakukufa, itakutacho na kufa tasio. Amen. Petro akatoka. Anakata hatua ya kwanza equilibre. Anaona mai imegeuka sima. Sababu aliyeitwa hakurepondre kuna n'importe quelle parole. Alisikia neno litoka mkinywa cha Bwana na akatoka mumutumbu kwa neno la Bwana. Haleluya. Anakata hatua ya imani. Na hii hatua ya imani inamupa equilibre. Na wengine sasa ilikuwa asimame pale, macho yake siangalie bahari, macho yake angalie mwenye alimuita. Ile ndio exercice ya pili. Kisha ile akisha mfixe kwa macho, sasa anakuwa na ujasiri wa kutembea, wa kutembea, wa kutembea paka mfikeko. Lakini kosa ya ndugu yetu huyu, naye saa alifika, makesho zinakuwa anasema ati ibwana matazama. Sasa hatua ya kwanza wewe ndio ulishikililia. Mwingine akasema aliyetuokoa atatuokoa. Hiyo shairi kwa mwokovu mara ngapi? Aliyetuokoa tena atafanya nini? Atatuokoa. Maana aliyetenda ndiye atatenda. Aliyekuokoa ndiye tena atakuokoa. Aliyesimama na wewe jana hata leo na kesho yuko. Amina. Amen. Mwenye ametutendea vyapata hapa, hichi cha mbele ndio chenye tashindwa. Tunakuwa na ujasiri wa imani a partir ya venye Mungu amefanya. Tunaiga Daudi kwa sababu alijua mimi nilipata mavictoire privé, nilishinda dubu na simba na hakuna mtu. Me ile hata watu hawakukua, mie ilijenga imani yangu. Meme le victoire privée, usijengeke imani juu Mungu alifanya kitu tu public. Na Kenya nafanyaka na hauako. Kijenge imani yako. Amini Mungu mponyaji kwa sababu uliomba mshambre na umegonjwa ukaponea mule. Ili unasema kumbe Mungu anaponyaka. Na ile ndio itakupaka ujasiri wa kusimama na kutangaza hadharani Mungu anaponya. Daudi alikamata ile kama hatua ya imani ya kumpa ujasiri mpaka akafika mbele ya mfalme. Mukaa yenyewe ilishashindikana, iko problème public. Anakuya uliza watu ati omundu amabitiro mundu onywe enyake habwa chikwe wa ndugu zake mara moja anasema ehe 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 ehe. Akubalie bwambo kalete byalya kande kako kama bishakulia mihahamuko ye. Manake banayua kama mara moja kanataka peleka kwabo cheliwe. Kenye kanaona huyu mtu tulisha muogopa na watu walisha ikala kimya, ibwa uone kanajitia mbele mbele. Haleluya. Bana nataka muniache na mie munipeleke kwanza kwenye mfalme niende ongea naye. Kana sikia ushindi iko lieko mapromese. Mimi nakwambia ushindi ina mahadi, ahadi za neema, ahadi za ajabu ni za wenyewe wanashinda, na hautashindaka bila imani, kwa sababu kinachoshinda dunia ni imani yenye uko nayo. Hasa usipoientretenir na mazawadi za imani hauko kwazo. Mujeshi kule kulikuwa baselibatari, lakini wamesikia mfalme anasema mtu akipiga huyu msika njoo ule anaoa mara moja anakuwa mkwe wa mfalme. Ese n'est pas n'importe qui. Kwenda kwa mkwe Tshisekedi leo naanza ni blague. Sasa ile ni ahadi tu ya kushinda ule. Haleluya. Sasa Daudi akasema hapa mjamaa yangu kwanza habani wake kama mtu wa maana. Mimi nataka kuwa mtu wa maana mnyumba ya mfalme. Mimi nataka kuwa bwana ya msika wa mfalme. Ni nafasi d'honneur yenye naomba kabisa nipiganie sana. Haleluya. Paka nishinde.
Sasa wakati anafika kwenye Saulo, Biblia ina detaye Saulo ki alikuwa elase sana Muisraeli yote. Alikuwa mrefu Muisraeli yote. Maana kitembea mtaifa la Israeli, kichwa yake naonekana yule ya wote, ule ndio Saulo. Ule ndio Saulo. Tunakuta na kwamba ili pareke Daudi naye ndio alikuwa mfupi. Haleluya. Ufupi wa kimwili, kuwa mfupi kimwili, mimi mrefu kwa imani. Refuka kwa imani. Mimi nayuaka wandugu wanaimbaka sisi ni wafupi machoni pa watu, lakini kiroho Mungu ameturefusha. Unaona iko kama ni wimbo ya kujifariji mo. Lakini naona weza kuwa mrefu katika imani. Haleluya. Hata watu wakuone kadogo, lakini imani isikuwe kidogo. Hata watu waone na pesa kilo kidogo, lakini imani yako iwe na makilo yenye kukuhandula iko nguvu. Haleluya. Amen. Ndio maana alisimama Daudi naye amepeze, lakini kilichompa pwa ni experience privée. Kilichompa pwa, anaangalia huyu anashinda simba. Kwanza muhistoria yote ya Saulo, hakuna siku Saulo alishindaka simba. Mimi muhistoria ya Daudi anakuta mie niko na histoire. Haleluya. Amen. Sasa akaprofite ile victoire. Sasa anafika kwa mfalme kwa sababu iko sous-informé. Anamwambia huyu mwenyewe unaona hapa tena niona. Nilikuwa nachunga kule kondoo. Simba ilikuyake ikarukia kondoo, nikairukia, nikairarua na nikanyang'anya kondoo. Kondoo haikufa. Anaeleza na viadu, mfalme mara mwana anashangala. Anaangalia mtoto na habari zenye anaeleza haziambatana na miaka yake. Mungu anataka afanye kitu kenye hakiambatane na hali yenye banakujuamu. Akufanyie jambo yenye jamaa yako haiwazie, yenye marafiki hawawazie, hawatuwazie, hiki kitatendeka katika jina la Yesu, kwa sababu ujasiri wa imani sasa tunapanda. Tumefikia quelque part kwenye mambo naanza tendeka. Haleluya. Amina. Ina ushuhuda ni kitu cha maana. Mungu akitutendea kitu tusikisahau, c'est un élément de notre victoire. Kenye Mungu amekutendea ni sehemu ya ushindi wetu wa kesho. Yenye Mungu anatufanyia leo ni sehemu, ni escalier ya victoire yetu ya kesho. Sasa tutapandia kwa ile escalier, itatupa nini? Kuaminika kwenye hatuaminiki. Mfalme alimuamini sababu ya ushuhuda. Haleluya. Uliza mwingine, na wewe uko na témoignage gani? Ndio maana témoignage iko kitu cha kutunza. Iko kitu cha kutunza. Usifurahi wakati uko na ushuhuda mbaya. Usifurahi. Naambia watu mafunje, sinisomene, sijali. Ile ni elema ya esheke ya maisha yako. Kuko kwenye ile ushuhuda itakukwamishaka, haitakufunguliaka njia. Daudi kama alifika mnyumba ya Saulo, il est arrivé par le témoignage. Ushuhuda ndio alisema, je connais un homme. Ninajua mtu mnyumba ya Yese. Il chante bien. Haleluya. Anaimbaka sawa. Bana sema iko mtu mwenye anaongea vizuri, il est beau à voir. Maana na kumuona ni mtu mtaratibu, ni msafi. Haleluya. Bana muangalia sema na chengine tumechiona ile Eva ya guerrier ni mpiga vita mashuhuri. Unawaza mwenye alienda eleza haya onaka gisi anapigaka. Haleluya. Hata tunaweza faa sambla kama hatukuone hapa, tulishaona. Ambia mwingine tunaweza faa sambla, tuko na kuona. Tuko na kuona na tutakushuhudia gisi huko. Haleluya. Daudi hakuyuaka kama wenye walimuona biko deje kwa Sauli. Walishamtangulia kwa Sauli. Asa ni wale watamzungumzia. Ni wale wataongea. Kweli tuko hapa, lakini maombi tunayoyaomba itakuwa vile na partia ushuhuda wetu kusudi tufike kwenye Mungu amekusudia. Amen.
Na lakini wakati umefika tena mwile nafasi, amefika mule munyumba, ujasiri wa imani yake ilimtafutia na barafiki mwa Saulo, inamkonekte. Na wakati alisimama hawakukuwa na msingizia kwa ushuhuda, ilikuwa ya kweli. Kama walisema ni mpiga vita mashuhuri, sasa wanamkonfronte kwa kuomba. Ndio maana mimi sipendake kushuhudia mtu par fanatisme, juu inaweza kukuhatarisha. Kama Danieli walimshuhudia kwa par fanatisme, simba zingemkula. Wanasema iko na Mungu, kwesi na hana Mungu. Wanapima mumutupeni. Haleluya. Na zinamrarua pa. Kama uko mhubiri tutakushuhudia kama mhubiri na uko mhubiri. Tutakushuhudia kama uko muombaji na unaombaka. Usikwe pièce vide. Haleluya. Amen. Amen. Daudi saa alisimama, hakupiganaka na silaha za watu. Saulu akataka tosha zake, amuvalishe hizo, anazijaribu. So najua Saulo alikuwa kwanza mtu mwenye hasiki yake ya Mungu, haiko mtiifu na ikamletea kushindwa. Kisha yule anaweza valisha mtu nguo zake. Ambia mwingine usivale nguo za wenye walishindwa. Kiona mtu ni budhaifu asikuvalishe nguo yake ya budhaifu. Kiona mtu ni bandia asikuvalishe nguo yake ya bubandi. Katala hayo. Amen. Akakamata ile yenye Mungu alimupa. Hata nikajiwe banakazarau nika Mungu katashinda. Hata nikaneno kenye Mungu alikupa amupe wewe kama nika Mungu kataleta. Alikuwa anajitembelea na ile ngunza yake ya majiwa anatia matano na nderi yake. Haleluya. Mtu kama ule anaweza naye kuwa kila siku vita kubwa kama hii kabisa. Yenye kwako ba mayer. Lakini naye wakamklase. Ninazoeaka kusema hapa kitu kimoya. Hatutayuaka banabii ba uongo kama bakweli habiko. Na banabii ba uongo banajulikaniaka tumu bakweli. Me banabii ba leo bakweli banaogopa ba uongo. Tunakutaka fimbo zao zilishalala ya manabii wa kweli anaikatalia. Sasa zile zitasaidiwa na nini? Tutatabiria kwenye kuko manabii wa uongo na unabii wa kweli unajulikana. Nuru haiogopaki giza. Nuru iko na kazi kwenye kuko giza. Me nuru kaiwasha kwenye kuko nuru ni sasa fa na hauleti msaada yoyote. Amen. Kama uko na miujiza ilete kwenye kuko ya bafumu. Na alafu imeze ya bafumu na watu yote benye balidanganyika barudie. Haleluya. Amen. Sema hatutabaachia jwe. Na wewe utayarishe fimbo yako. Unakuya pale pale. Ukompetisho pale pale. Kama ni ya bafumu tunakuya pale pale. Kama ni ya balozi tunakuya pale pale. Tuone sasa. Si tunataka Mungu ajulikane. Amen. Mungu naye hapendi atende bila weye. Hata Elia alienda fichama balimrudisha tu kwa Ahaba. Enda hayo. Mwende hayo na ubambie basi kovoke na asamble kubwa. Mwende mu maombi. Weye nabo. Hata wingi wa watu hakusikia complex. Alikuwa na energy ya imani yake. Ilikuwa na energy, ilikuwa charge na alijua hadanganyike. Yeye ni nabii wa Mungu, aliitwa na Mungu, na wewe jijue vile vile. Tusikuwa najiona wadogo kwenye kuko wengine. Ona na wewe unafaa, ona na wewe unaweza, ona na wewe uliitwa, na wewe ulisimamishwa na Mungu. Haleluya. Ni vile Mungu alitatua shida zake.
Hata kama kulikuwa probleme kwenye Musa, akaruhusu, anasema kila mtu akamate chetezo yake, achiwashe tu, muwashe vyetezo, muwashe. Ambia na ule naye awashe chake, ambia huyu washa chako. Kama ni kujazwa na we jazwa, kama ni kuhubiri na we hubiri, kweli itajulikana. Haleluya. Amen. Amen. Acha kushangalia vyetezo, hata ni dimile, acha bewake vile visikutishe. Ndio maana mie siwezi ambia watu unajua manabii wa uongo balishakuya ba mingi, ile haitabadilisha keto. Nitakupoze kesho wa kweli iko wapi? Kama ni wewe sionyeshe. Sepuru kwa mambo ya Mungu si ya kucheza amu. Si ya kucheza amu. Badaniele balipingwa sana. Wakati wanapingwa, me wanazingatia chenye waliamini kama kweli. Anakuwa na energia kwenye anakamatililia jusqu'à ce que Mungu amutemwanye. Tutasimama mpaka Mungu atushuhudie. Tutaendelea mpaka Mungu atutetee. Tutaendelea kusema mpaka Mungu asimame, mpaka kweli isimame kama jua. Haleluya. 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 Ni kitu cha maana kwa sababu Yesu si historia. Jésus c'est une réalité. Yeye yuko. Hata kumekuya upinzani, lakini ni sisi tunaweza kufaire valoir lile jina. Tunaonyesha watu hakuna jina lingine tulilopewa chini ya mbingu ili liwe msaada kwa dunia. Majina mengine naweza tajwa, lakini tukitaja jina la Yesu naomba kitu kinatendeka. Kwa sababu alisema kila goti litapigwa kwa jina la nani? Sasa tukilitaya, ipigishe wafumu magoti, ipigishe walozi magoti, ipigishe mapepo magoti, ipigishe kila utawala nini magoti, adui zote wafanye nini? Wapige magoti kwa jina la, hapana la communauté yako. C'est pourquoi tusitembee na majina isiyo na uwezo. Hivi itatuhayarishaka. Tutembee na jina lenye utukufu. Tutembee na jina juu ya majina ngapi yote, linaloweza kutupa heshima pahali pote. Mimi nikitembea na jina ya community yangu itakuwa inakuwa sasa fe. Kwanza fasi nyingine watakosa kama ninataka sema nini. Haleluya. Juu ile haijulikani, mimi ambia mwingine community yako haijulikane. Haijulikane. Zingine zinajulikana tu Butembo na Beni habayue. Zingine zinajulikana Katwa na Furu habayue. Mpaka utie kwa hiyo maexplication ya mingi. Haleluya. Ah. J'aime Jésus. J'aime Jésus. Napenda jina hili. Jina njema linalovutia wamama, linavutia vijana, linavutia wazee. Kila mtu anapenda kuwe bwana yake. Hata mke kulu bwana wangu, hata mtoto bwana wangu. Kuko mwenyiko kutasa wa ule wapi kwe? Ulishamuona wapi? Si muko naona dasa yenye tuko nacheza hapa. Pima komboze lwako kama tutacheza kwalo. Hata kama ni lwa député wako utalocheza we peke. Haleluya. Haleluya. L'énergie de la foi.
Amina. Imani yetu ituletee ujasiri. Ninaenda fika katika Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 4. Wafalme wa Pili 4:1 mpaka 4. Mimi nakuta hapa mjane mwenye shida, alikuwa ndani ya situation difficile, na niliposoma nikaona hatari zake, probleme tatu. Kitu cha kwanza, mume wake amekufa, hana mume. Haleluya. Ule kwanza amekufa, iko shida kubwa yenye iko nayo. Nikaenda ona shida ya pili, iko na madeni. Sinayo ni probleme kubwa. Hana mume, hana kazi, tena nakuwa na madeni. Tena madeni ile si yeye aliikamata, ni ya mume mwenye alishakufa. Maanake mwenye angezitatua hakuwaki. Sasa inamlemea. Anakuwa na shida ya tatu, mwenye madeni jua alishashindwa kuinani, anasema anakamata watoto yake wawili na nzobe nyengeli nabo wanakuwa watumwa. Maanake anataka bakia yeye peke. Unawaza ule hangeenda kusepima. Haiko mtu kandida wa kapa salama. Angepashwa kuwa anaenda basi. Basi, haleluya. Saa aliona vile vitu vikikuwa vile, unakutaka mtu akikuwa vile anaenda fanya bombaraka. Macho yake inakuwa kwa wanaume. Huko hakuna mwanaume mwenye atanipenda kwe. Kwani atanipenda? Jibu yako haiko kule. Lakini huyu mama akakumbuka kusema kuna Yesu, kuna mtu wa Mungu, Eliya, Elisha. Ninamwendea, mimi naenda eleza problem. Mimi nakwambia imani ya kumwendea Elisha ilikuwa imani ya kumwendea Mungu. Alijua Elisha iko connected na Mungu. Ndio maana nilikuambia tusiwe watumishi maharako, tukue watumishi watatua shida. Tukue waombaji watatua shida. Tusikuwe naogopesha watu mnasimama, oh baba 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 baba, na hakuna kitu. Umemaliza venda mu maombi hakuna ushuhuda. Haleluya. Uliza mwingine uko na ushuhuda gani? Meme mu maisha yako. Tu as quel témoignage? Ukikuya tu kanisani lene ributi basi muni sabera. Kandio Mungu lumiyo. Siku ingine utakuya tena mniombee, sikio hii nayo basi muguze kwayo. Sasa wewe uko mzigo. Siku gani utakuwa kama msaada? Hii ni charge éternelle. Haleluya. Mungu anataka tuwe msaada kwa watu. Mungu ametuforme. Alisema nitawatosha kwao ili baadaye tena niwatume kwao. Kama Mungu alitutosha katika dunia, anatutumikako tukue produit fini tena tukue lase. Na sasa watakutuma hautakuwa gisi ulitoshwa. Udongo yenye Mungu alitosha chini hakuirudisha tena ikuwe udongo. Alitosha une fois pour toutes, akaiforme ikageuka ya kutawala. Haleluya. Unaona mamlaka Mungu anataka kukupatia. Gisha amekutosha mzero, mupusiere, anataka kukupa mamlaka. Urudie sous une autre forme. Usichukuake tena sura ile ile ile. Sababu Mungu ameitosha. Haleluya. Amina. Sasa huyu mama wakati ameomba, ameeleza probleme yake. Première question. Una nini? Una nini? Anaangalia, anasema tu mnyumba mko kachupa kama mafuta tu kapomo ya hivi kama mafuta kiko. Haleluya. Kale kachupa kenye kiko munyumba. Aske kalikuwa significatif kwake. Alikakombare na deni, anaona hakana maana. Kwanza hata hawezi kataya kusema basi we mwenye deni niko na haka kachupa. Atamtsamba azero.
Meka meme kale akakaonyesha mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anasema kuko cha kuanzia yako. Amen. Kuna zawadi zenyewe una neglige, kumbe ni zawadi itakutoshaka mshimu. Mungu ametupa matala tofauti. Il y a des dons naturels, il y a des talents et des dons spirituels. Mungu anakupa hiyo ni zawadi kubwa. Ndio maana Biblia inatuambia kila zawadi njema inashuka toka mbinguni. Usicheze mkitu chochote chenye Mungu alikupaka. Unaweza cheza mvyenye bafumu walikupa. Me kama kilitoka kwa Mungu sikichezee, kitakutosheka mshimu. Amen. Kitakutosha mshimu. Kama Mungu alinipa huduma hii, ninaitunza jalousement. Siwezi penda huduma yangu iende munguruwe mumwatope. Nikuwe kama ule mezali anasema nguruwe ukatia pete ya dhahabu mkinywa yake, haonake valere ya ile pete, ataenda tia mdomo mumatope. Nguruwe yako hata uitunze bie, unatengeneza oro kisha unasema ndatia mie msee ya oro mkinywa ya nguruwe yangu, utakuya iona haina tena ekla yoyote, yote ilishakuwa matope, kwa sababu haiwe valere ya kenye imepewa. Amen. Na we yua valere yenye Mungu amekupa, udamani yenye umepata itunze. Ulipata bunyumba kwa neema, utunze. Uliokolewa kwa neema, shikilia imani, pigania ile imani. Haleluya. Kuko vitu vya neema haviko msoko, haviko magaze, viko tu mbinguni. Haviko magaze, viko wapi? Mbinguni. Na mbinguni inatoaka yenye tunaita le don de grâce, zawadi za neema. Asa kama ulipata kuzile zawadi za neema itunze, juu ni ya neema. Haleluya. Neema yenye tunakuta kama vile Vashti alikuwa na zawadi ya neema, saa alipotea, Esteri akishapatikana hakuna namna ya kurudilia Vashti. Seke kitu kia Mungu usicheze mwacho. Amen. Usicheze mwacho. Meme hii kama hii kazi tuliipata Butembo kwa neema. Si ni neema? Jina ya ekipe kuvuta watu wa kipe unité de la prière tu ilikuwa grace na iliheshimisha watu. Na mpaka wakati mezaraulika na imezaraulisha benye balizaraulisha. Bwana ukesha ilivyo Mungu kwa. Ukimzaraulisha naye anafanya nini? Ndio maana balikose Yesu Solomona, ule Mungu ukimwacha naye atafanya nini? Naye anakuacha tichishi. Na wewe ndio mwenyewe niko nashikilia. Haleluya. Hauwezi zaraulisha Mungu kisha wewe utafute heshima, naye atakutia mulututu. Amen. Bakaambia mama, utafanya kitu cha maana kimoya, kwa sababu Mungu anaweza ruhusu detresse fulani, shida fulani, na ni kusukuma umutafute. Shida zingine ni kusukuma watu watafute Mungu. Chenye chilitufanya waombaji si ni shida. Lengo ilikuwa wakati wa mateso makubwa. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikosa waombaji na shida ikamkusanyia wamama, wababa, waombaji. Atona katala kuomba, ambia mwingine utaombaka. Utaombaka na hawakukupangia na chipindi. Utaombaka tu. Hata upendi kutafuta Mungu utamtafutaka. Kwa wengine ukiambia mtu mara mbili mara tatu nyamaza, Mungu ataleta circumstances nazo zinatumikiaka Mungu. Utakuta na kufika kwa mtu wa Mungu. Basi hamufanyake tena vei hapa kwe. Sasa tulikuwa naitangazia hapa watu hawakuye. Unaanza tafuta vipindi vya veye. Mnaweza Mungu anashindwa kuwaombesha. Huyo mama shalienda tafuta Elisha. Anamuelezea, anakuta habari mwaete hakuna kitu cha kufanya. Amina. Na lakini inaomba tabia za Mungu inakuwa culture yako. Kama vile Daniel ilikuwa culture trois fois par jour. Hakuna pastor mwenye alikuwa anamfundisha.
Lakini neno lilikaa likageuka tabia yake ikakuwa maisha ya imani. Na alijua kuishi kwa imani na ikamletea ushindi wa imani. Amina. Mama wakasema enda jifungia, uende omba mavazi vyombo. Uombe vavoisin, tena tunarudia kwa relation. Uombe vavoisin nombre ya vyombo vyenye unataka. Haleluya. Munyumba yake muko crise, muko problem. Kisha anaenda omba vyombo vya kutia mu mafuta. Tena pana mbali kwa voisin. Haleluya. Barikiwe mama. Kwa voisin. Maana ke muvoisin mwenye imani yako naweza kukuambia uwo muna mabe musabuni nangute muno mwe mafuta. Shakenza bako. Sababu watasema nyanani wa mondatomu ndio mwenye alikuwa anaomba iko na mafuta. Na mwenye iko na lari atakuya atanauza. Sasa ile makeshi ingekuwa muyeye, unaweza ngeomba vyombo. Sasa ni kusema imani yako lazima ishuhudiwe na wavoisin. Wenye biko karibu waelewe imani yako, wajue uko na imani ya namna gani. Wavoisin. Haleluya. Alikuwa na relation, huwezi omba mtu mwenye uko naye marelation mubaya kitu. Na kwenye alikuwa na vyombo naweza hapa kumuuliza maswali. Lakini unapeleka utakuwa na rivage. Leta acho kwanza, tutakuwa na yue nyuma. Siwe kama alikuwa anasema nini, jua hapa kuandika. Kwenye Biblia na nyamazaka na sisi tuna nyamazaka. Usiniulize chenye Biblia haikujibu. Na mimi nitakunyamaza. Haleluya. Amen. Asa akaomba mulete, mulete. Jua Elisha hakumwambia nomba. Imani yake ndio itamudiktia ombe ngapi. Imani yake yenye nasimamia kukachupa. Tena habakumletea ne kake Kenya na yua kalikuwa mule. Kalikuwamo. Meba namupatia kazi. Maana ke saa iko na nini? Saa iko naomba vile vyombo, iko natangaza deja kitu ke kimetendeka na hakiyatendeka. Iko natangaza kama mafuti kumunyumba. Mafuti kwa mwangu. Mafuti kwa mwangu mimi naenda imwanga umu. Iko exercice. Ujasiri wa imani yenye Mungu alimtiamo. Kwenye amemalizia kuomba, yeye anaomba vyombo mpaka anavileta. Na mu vyombo vile usiwaze vyote vilikuwa vya mpya. Kuna venye balimupa vya mpya, kuna venye balimupa vya zamani. Haleluya. Kuna venye balimupa vya kabambi kabambi, kuna venye balimupa vya kidogo kidogo. Haikukuwa dimension moya, ni vyombo mbalimbali. Kuna venye balimupa vyenye vya zamani, mebi vimesukuliwa. Me karakteristike moya ni kwamba vyote vilikuwa vide. Vyote vilikuwa nini? Vide. Ndio maana Yesu hajali niveau d'étude yako, hajali Kifaransa yako. Amina. Anapenda aone hitaji gani unayo, vide gani unayo yenye unataka rambulile mu maisha yako. Kila mtu iko na dimension ya vide yenye Mungu naomba jaze. Amen. Si wewe ni chombo, ulifika hapa na kile vide yenye leo itakuwa rambuli. Usikuye ikala mbele ya Mungu bila vide fulani, kwa sababu Mungu sasa alihitaji vyombo vya kujaza. Haleluya. Na Mungu anataka na wewe akikujaza, kama ni kachupa kadogo nako kapande na kakuwa msaada kwa vingine vyombo. Kenye kanatafutiwa vyombo vile ni kadogo. Me kenye kiko na uwezo wa kuvijaza vingapi? Vyote. Haleluya. Sana bepata mbojifungia na batoto yako. Elisha anajiendea. Sasa ile imani si ni imani ya ndani ya nyumba yake. Usikuwe na imani ya kupanda na pasta. Sie tunaba exercer kuruka. Tai inabebaka bitoto pour un temps. Mnajua kisi tai inafundishaka batoto kuruka. Wakati inafundishaka batoto kuruka, kuko periode yenye naleteaka chitoto chakula na iko kwenye likijengea. Inaleta, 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 inaona kama chenataka zoea mubaya. Tunapanda dimension ya imani.
Inakuya chitoto chinashangale na bomola kale kakioto kote, bomola bomola, kuangusha miti yote. Inashangala Mary anakufa nini leo? Haleluya. Inaona ewa kama kichwa yake kama alimchokoza hatuyue. Pale sove kipe desordre. Asa kwenye kila mtu atashimama na kamatililia kanani. Banangoya tena kama takuya jenga ingine, hakuna kujenga ile ilishaisha vile. Tumepitia kudimasio ya equilibre ingine. Kama mlalala mnalala kwa matela, leo nikukamata usiku kucha na uko na banelelia ukireve. Haleluya. Unaona dimasio pili ya imani. Henazoea kukamatililia basi na usingizi unaanza kuwa bie tena munivo ile. Hemezoea. Sasa nasema baba mmezoea ningali naleta. Me mutafika ku aller chercher, tafuteni. Hii hatua ya umbeni mtapewa, tunaivuka. Tunaenda kutafuteni. Haleluya. Haleluya. Jua mwi ayua kutembea ndakuwa na babeba. Haleluya. Inaanza ba exercer. Inatia yote kwa mabega, inaruka. Inamaliza kuhetembeza na hirudisha pale. Sasa hele no saa hetazoea. Sinaanza omba se. Tena mama tufanyishe resu. Hey, nikupanda. Tena hinafurahi tena nakuya hibeba hilisha zoea tena tunaenda. Ayue kama siku moja hatari takuyaka. Sana yu anahebeba mabawe ataruka na iko hivi. Hakuna kuishukisha. Mimi ane certain moment anasema ihe mabyanga hekebera. Anaona na mabawa yayo na yuko naota. Hizi saha ni taa ya kuangalia mabawa ya kila mtu aanze ruka kwa mabawa yake. Ndio maana nimekuambia foi ya umati tunataka yacha. Kila mtu aingie muimani personnel, relation personnel na Mungu. Haleluya. Abandu bamabiri barera na shonye halaba kahirwa kwa byala. Wanakutia kwa mkono rugenda. Ile siku deja watakukuta tena mkono ingine kwa kukichwa matanda. Unatoka pale tena unafika hapa tena mwenyewe litiayo kandiyono mwiraya na hirire kwa anwa byala. Sasa wewe mtu mwa sutakuwa kana lupala. Asa ni muda ya kubaandrene kuruka. Haleluya. Andrenema za imani zikupandishe. Tutoke muimani ya kuombaomba tufike muimani ya kuongea. Kuongea na shida na inatoka. Amen. Asa wakati naruka tena nao ayo peke na yo asekere bokomona lelo. Uf. Hiko kule hahiyue inastuka pa pa pa. Bas. Asa wakati umekuwa mwanga uko oblige upiganishe. Ye iko ikenge iko nachungulia. Iko ikenge iko nachungulia. Kenyeka amechoka kanajiachilia. Ah, aliniachilia ma. Anashangala kwenye anaangukia tena kwa mabawa. Pale tasho. Mimi napona. Iko nachungulia yengine yote na hirekipiri. Inarudia. Unawaza ile siku haitaenda eleza ati tukavala nani? Tunapona. Kwanza mie nilikuwa nimeachililia. Haleluya. Na kama hamuko na ujasiri wa imani, unaweza penda kesho asikubebake tena. Na njo kwenye unaweza acha watu wanaacha imani amba ha mie nishaona imani njo iko semi hali. Haleluya. Kazana na exercice paka uweze. Endelea na exercice paka uweze, na we uitwe tai. Umerite jina yako. Amen. Jua hata hiko naruka ni hitai. Sasa naomba kanafika kukonfirme ile jina, isikuwe jina ya mfano. Jina iwe maisha yako.
Haleluya. Si balibambia Ukristo ni jina yenye ni maisha. Haiko jina ya cheo. Haiko jina ya ubatizo. Eske Ukristo ni jina ya ubatizo? Ni jina ya ushuhuda. Maana yake na muombaji ni jina ya ushuhuda. Injilisi ni jina ya ushuhuda. Mchungaji ni jina ya ushuhuda. Mwalimu ni jina ya ushuhuda. Mtakatifu ni jina ya maisha. Haleluya. Na ni vitu vyenye tunapaswa shikamana navyo. Amen. Amen. Sasa tai wakati nafikaka kunivo ingine, watoto wamezoea kuruka nao wanaanza furahia. Oh, aya peke anaanza furahi, maana yake equilibre ya mwanga naye anaanza ifurahia. Hata kama anasimama yeye peke, naye anaachilia anaenda, sababu amejua kusimama mwanga ni equilibre ya nguvu. Siku niliendaka mwavyo mara ya kwanza, nilitakaka kufia tasio mwavyo, hata na siko inje tena na haiko mie nzo niko natembeza. Maana unaweza fika ulisha kufia kukiti sababu ya mashite deli. Kama njia yenyewe tulipita kama ilikuwa namna gani? Unaenda vizuri, unasikia naanguka, roho inabakia kula yule, unafika huku. Na wengine wenyewe walikuwa na watoto, unasikia mama alisha kutupia mtoto, anaenda bana, wewe unajua ukipenda mtoto wake, mbona na mimi niko tu majaribu. Na mtoto anaongezeka jaribu ya pili. Haleluya. Haleluya. Maana imani iko mavyololo. Lakini tunafiniri kuzoea maisha ya nini? Ya imani, kwa sababu ni maisha ya wenye haki. Amen. Amen. Na wakati umefikia ile level ya kuizoea, umekuwa stable katika Bwana. Unakuwa unatembea, unakula kwa imani, unavala kwa imani, unabarikiwa kwa imani, unashinda kwa imani, maisha. Haleluya. Haona kama ni sawa. Wengine wanahangaika hangaika, tunazoea ile. Ndio maana Paulo akaambia watu, nilishazoea kushiba na nishazoea kusikia njala. Mie nilishazoea kusifiwa, nishazoea na kudharauliwa. Ni imani ya kustabilite. Mimi ukizoea kushiba, hauyazoea njala, hauyakuwa stable. Lazima Mungu akuzoeshe njala na akuzoee kushiba. Juu njala inaweza kuwa jaribu na kushiba inaweza kuwa jaribu. Ukosefu ni jaribu na kubarikiwa ni nini? Vyote lazima tuwe exercise ndani yavyo. Acha Bwana akubariki. Amen. Ambia mwingine Bwana awe nawe. Tutasimama. Tunataka ambia Mungu atuwezeshe kufika pale, kukuwa na ile equilibre, kwa sababu ni maisha ya Wakristo, ni maisha ya watakatifu. Mais dans mon cœur, Seigneur, quelque chose de nouveau, quelque chose de nouveau, mais dans mon cœur,
Seigneur,
Alléluia,
quelque chose de nouveau,
quelque chose de nouveau, mais
dans mon cœur, Seigneur, quelque chose de nouveau,
Alléluia, quelque chose qui transforme, mais dans mon cœur, son roi. Alléluia,
quelque chose de nouveau,
quelque chose qui libère, mais dans mon cœur, Seigneur. Oh Jésus le roi,
quelque chose de nouveau,
quelque chose qui m'élève, mais dans mon cœur, Alléluia,
Seigneur, quelque chose de nouveau,
Quelque chose de nouveau.
Dans mon cœur, Seigneur,
Oh, haleluya.
quelque chose de nouveau.
Tunataka omba Mungu aremplir vide yenye ilibakia ndani ya imani yako na imani na uhakika, kwa sababu Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya kudémontrer kile Mungu amesema. Inua mikono yako, sema: Bwana, nimesimama mbele yako na nimeona besoin yangu ni ya muhimu nijazwe. Kama nimekuja vide, sitarudi vide. Niko mbele ya Mungu anayejaza. Asa ujaze maisha yangu na imani, ili imani niongoze, ili imani nikulishe, ili imani nipe ushindi, imani iwe maisha yangu. Ee Roho Mtakatifu, unitendee jambo hili kama ulivyosaidia Petro. Alikuwa mwoga, lakini ulipomjaza woga ulipotea, akakuwa na imani jasiri, akakushuhudia kwa ujasiri. Utupe nguvu ya kuomba bila woga. Alama na maajabu yako itendeke kwa jina la Yesu. Hebu enda omba sasa, Bwana atende katika maisha yako. Fungua sauti yako, inua sauti yako, ambia Bwana, ambia Roho Mtakatifu, nipe kitu mpya, nipe nguvu mpya, nipe hekima mpya, nipe neema mpya, nipe maarifa mapya na neema mpya, itofautishe maisha yangu. Raba shekoremana. Kuna watu wameshindwa kutumia zawadi zao sababu ya woga, wameshindwa kushuhudia Yesu kile kenye wanajua sababu ya woga na mashaka. Lakini sasa Bwana, ninataka usimame, ninataka usimame. Wengine wameshindwa kuomba sababu wako intimidé na watu. Umenena ndani ya neno lako, kuogopa watu kunaleta mtego. Bwana, tunahitaji saa hii tusiingie ndani ya mtego wa woga. Mama huyu kama amesikia neno lako, ili neno limujaze nguvu, ili neno limujaze nguvu, vide yote ya maisha ikuwe remplie au nom de Jésus, ikuwe remplie de joie, ikuwe remplie de puissance. Maana ni wewe ulisema vous recevrez une puissance, na hapa tutakushuhudia, si pamoja na woga, pamoja na uhakika, pamoja na imani, pamoja na tumaini, katika jina la Yesu. Tunarenoncer kwa maisha ya udhaifu. Yote yalishindikana kwa kukosa imani, yaondoke kwa jina la Yesu. Yote yalishindikana kwa mashaka, yaongolekane kwa jina la Yesu. Neema yako Mungu isimame. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ninasema magonjwa yaliyoshindwa kupona sababu ya mashaka, kwa imani yako yapone. Njia zilizoshindwa kufungulikana, kwa imani yako zifungulikane. Ninasema chote walioshindwa kuzaa sababu hawakuamini, kwa imani yako chukua mimba na uzae katika jina la Yesu. Waliokosa manyumba sababu ya mashaka, ninaamuru kwa imani yako milango ya ndoa ifungulikane. Waliokosa kazi, ninasema milango ya kazi ifungulikane kwa imani yako. Bwana kutendee kwa imani yako, Bwana kuinue kwa imani yako, mabadiliko yawe ndani ya maisha yako kwa imani yako, neema ijae tena, huduma yako ipande kwa imani unayo, karama yako iwe na mafuta mapya kwa imani unayo. Kwa jina la Yesu, Bwana kupe ujasiri wa kuongea, Bwana kupe ujasiri katika maombi. Haleluya. Ninataka tutafanya alama kubwa ya imani ya kushangilia Bwana kwa furaha, ya kushangilia Bwana kwa furaha.
Mpaka usikie umegusa kitu, mpaka usikie Mungu ametukuzwa, mpaka usikie uwezo umeshuka, mpaka usikie mabadiliko, mpaka usikie utukufu mpya katika jina la Yesu. Ramana babarego samana mpaka remego sabe ayademega, ninaachilia uwepo huu, nguvu hizi naziachilia katika jina la Yesu. Kwa furaha yako, kwa imani yako, pokea muujiza, pokea neema, pokea nguvu, pokea ushindi, pokea neema makubwa itendeke ndani ya kazi zako, ndani ya nyumba yako. Au nom de Jésus, kwa nguvu hizi zikubebe viwango, zikupandishe viwango, karama yako ikupandishe, zawadi yako ikupandishe, uneema yako ikupandishe, uingie ngazi mpya za heshima. Orabashakaramana yamana baba remegotemana yarababa remegosatemana baba orababa remegosatemana yarabaramana. Naachilia uwezo na mimina mafuta juu ya maisha yako ili chombo hiki kijae. O yaramana baba remego, power, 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 power. Orebesaka yamana baba remego, power remego. Ninaachilia nguvu za uponyaji, za miujiza, za neema. Naachilia uwezo wa injili katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za maombi kwa jina la Yesu. Yes, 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 Jésus. Yes, le roi, le roi des rois, le Seigneur de gloire, Jésus de toute puissance. Orabashakaramana, wewe remegotemana, neema hii, neema hii imekutembelea, imekutembelea, neema hii imekutembelea na ikufikie, ikutendee mema, ikuponye, ikuheshimishe, ikurestore katika jina la Yesu. Ninasema tangu leo tembea katika neema mpya. Tangu leo tembea katika heshima mpya. Tangu leo tembea katika kibali kipya, katika afya mpya, katika shuhuda mpya. Na yote haya yatendeke kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana na akubariki. Gloire au roi. Gloire à toi Jésus. Hallelujah, hallelujah.